Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu.
So wacha tubonge juu ya uchoyo. Na reason tunabonga juu ya uchoyo, kuna hii meme ilikuwa inashareiwa ya raya fulani ikiwa kwa mlango. So raya imenokiwa mlango, alafu imetokea joka imeficha sembe, inaambia msee like, huwezi ingia, niko uchi. Unacheki?
Mm.
Alafu nikafeel juu yake, nikasema we need to talk about this, cause mufeel ni kama kuna uchoyo ile ni necessary, yeah? Especially kama unaishi hand to mouth, ile the next meal is not guaranteed.
Mm.
Kuna vile unafaa kuwa mchoyo, 'cause unajua hii life ni survival of the fittest.
Mm. Yeah.
Okay. Hauwezi kuwa out there saving other people na we mwenyewe life ina vile raia husemanga, life inakutendea Kihibrania, njaa inakutendea Kihibrania.
Mm.
Nakutendea kukutendea you guys.
Yeah, jo, 'cause
Ay.
Life is your enemy.
Mm.
si ndio kuna mtu kaa tu hivi, ushaikaga tu hivi,
Mm.
Yeah.
unasikia jo tumbo inapiga nduru jo, minyoo.
Eh. Mm.
Alafu kumenyamaza.
Eh?
Yeah.
Ushaikuwa na hiyo awkward moment.
Yeah.
As in, kuna vile mnakuanga kwa discussion, alafu kanena kanadai tu.
Eh? Mm. Mm.
Yeah.
Maybe wase wana sip chai ama bia.
Mm.
Hey, you guy, mashetani zinarauka kwa tumbo.
Mm.
Yeah, jo inakwambia like, no, I cannot live like this.
Mm.
So wacha tubonge juu ya hiyo, like ni uchoyo gani jo mshaionaga, Mr. Ian, ni siku gani ushaifeel unataka kuwa mchoyo na lakini haungekuwa mchoyo?
Kuna time nakamna kakuku maze. Sometimes uko last year. Unajua tena COVID, eh?
You guy last year,
Mm.
Eh?
you guy, like, life has been making love to you as recent as last year.
Mm.
You guy, hata kuna zenye ni reason sikumbuki, but there have been occasions, eh?
Yeah.
This year.
Yeah.
Eh.
Okay.
Unajua siku hizi ukibuy bread, wacha tuanzie hapo asubuhi.
Yeah.
Mi nikienda kubuy breakfast, nimeconsider ni mimi, wife na mjunior.
Junior.
Huyu mwingine anadishi second hand.
'Cause moja too young. Yeah.
Yeah.
Mm.
So hiyo ni 400 grams. Hiyo najua ni yetu.
Mm.
You guy ukinok asubuhi.
Yeah.
Na ficha bread. Jo siko mbaya.
Mm.
Azi, lakini cheki.
Mm.
Ian, let me take this opportunity kupatia na disclaimer.
Mm.
It's not because of iko nini. Yeah, this dude has bad money management. Yeah, you can't say we can't afford bread.
Ay.
Yeah.
No, see,
Ay.
Yeah.
yeah, because of course haijafika hapo, but
Zi, lakini zi Ian, sponsor a show. I know this has been happening in the last 3 weeks.
yeah. That's it.
The last 3 weeks, you guys, hakuna mtu ametusponsor.
Yeah.
Aya, inakaa pia au kana wanukia tu.
Yani, yeah, raya zimetuamulia tu, yani tuende tu Kajito
Mm.
Si
ametungoja.
Eh, kana wanukia.
nakwambia na inakaa nimeshika hii raya hivi
Mm. Mm.
Yeah.
kwa basi isiamke.
Ah. Ah, juu unajua.
Inaweza anza kupreach.
Inaweza amua kupreach.
Ah. Ah, si ati nini ama nini.
Amekingishwa tumekaa huko nyuma.
Yeah.
Nikitoa chwani waniambia ni 70. Niambia nipatie dakika 20. Tafadhali nipatieni dakika 5 tu.
Of your time.
Abiria wa hii safari.
Yeah. Wewe ndio bwana.
Wale mko na simu tafadhali mnaweza fungua kitabu ya Ezekiel sura ya 4.
Hey.
You guys, saizi ukisema Ezekiel sinzambwa shuka. Saizi huwezi toa hiyo jo. Hawezi ambia tu raya ati kitabu ya Ezekiel hivi. Yeah, alafu
You guys unataka waone vile Ezekiel alisema Oriji.
Mm.
Ezekiel Oriji jo hakuwa anachoma.
Yeah.
Unajua Ezekiel Oriji ndio alifanya nini ile watu wa nini, alibadilisha mfupa zikarudi back to life.
Yeah.
Oh. Mm.
Dry bones in the valley.
Yeah, you guy anajua mchungaji akisema.
Yes.
Yeah.
Hiyo tulikuwa tunatumia all the time.
Yeah.
Ezekieli, mifupa ikarudi hai, nguvu za Mungu.
Mm.
So hiyo ndio kitu wana preach Malindi. Wana try kurudisha bones back to life.
Koza kitu moja mimi nikumbusha.
Mm.
Wewe ndio uko unatupatiaga ile story ama ilikuwa Ian moja yenyu bonga juu ya yai kwa barabara.
Mm. Mm.
Kuna kapricha kalitoaga yai kwa
Mm.
Yeah, sini
barabara.
Mm.
vile nilikuwa nimetoka kufanya live Friday.
Oh. Ilikuwa tu majuzi tu.
So kesho yake asubuhi nimepanda tu kwa basi.
Yeah.
Napata raia imepiga kelele juu. Sijui alikuwa ametoka wapi juu. Hizi raia zilikuwa zinamfeel. Sasa is such a wrong time.
Yeah, kupreach ya raya.
Kwanza tu nakumbuka tu Slay Queen.
Mm.
Nimwangalia like, hey, this guy but.
Mm.
Alafu najua katroza.
Ah.
Katoza Kenya alikuwa ameng'ara jo, hauka trust.
Mm.
Mm.
Unajua kuna raia inapitanga inaacha kauvundo fulani.
Yeah, yeah.
Yeah.
Mm.
Wakipita sasa alikuwa na make two faces.
Mm.
Mm.
Lakini alikuwa na zile deep voice kama ya Pius Muiru.
Mm.
Yeah.
I think it's something they train.
Mm.
Mm.
Alikuwa anasema ukikataa Yesu maisha yako iko hatarini.
Mm. Mm.
Sijui ukifanya nini maisha yako iko hatarini.
Mm.
Ni kama yai. Maisha yako ukiishi bila Yesu ni kama yai.
Mm.
Uweke kwa barabara, chochote kikanyanga ishapasuka.
Mm. Mm. Oh. So hii mko kwa ma3.
Tuko kwa basi jo.
Raya anatafuta sadaka.
Sasa tumevunja hivyo Mombasa Road.
So mm.
Sasa mimi nilikuwa nangoja kuona okay.
Mm.
Tumefika Nyayo, you know, hajabonga stories za do.
Mm. Mm.
Lakini hapo Nyayo aliona potential zimeshuka.
Mm.
Kaona sasa wacha nispidishe nini hii
Mm.
Mm.
scripture, hii sermon.
Yes, sermon iishe.
Mm.
Eh.
Donda alisema GPO.
Mm.
Mm.
You get Raya na shida ni kama sisi, Ian, ni kama sisi wana Friday night.
On a Friday night, naona tumeongea 2 hours.
Shindo hii super chat haikuji. Hakuna super chat, you get.
Eh.
Enyewe.
Unajua kazi ya preaching ni timing.
Mm, mm.
Kama ndaye inatoka hapa tuseme ni masafa marefu, unafaa tu kupreach ikiwa within tao.
Mm. Mm, mm, mm.
Mm. Ukiona ni kama nataka kutoka nje ya tao, una switch.
Yeah. Mm.
Mm. Huduma ya Bwana ni ngumu abiria.
Mm.
Mm. Kazi ya huduma ya Bwana si kazi ya binadamu wote.
Mm. Mm.
Mm.
Una.
Tuinue huduma. Hausaidii mchungaji, unasaidia huduma.
Mm.
Mm.
Yeah. You guys.
Mimi nilisikia tumetolewa.
You guy jo ni nini jo?
Nilisikia tumetolewa.
Watu wako kazi. Mm?
Mm.
Nilisikia tumetolewa. Nawatakia siku njema.
Mm. Oh. Lakini sasa unajua nini? Hii story yenu.
Ungependa kusaidia?
Mm. Sasa mlimtolea ngapi? Mlimtolea ngapi?
Pastor, ni Pastor Job.
Mm.
Nilikuwa najiita juu Pastor Job.
Mm.
Nambari ya simu ya M-Pesa.
Anapatia M-Pesa je?
Alipea na M-Pesa.
Oh shit. Ajabu niza mtendea Kiebrania jo you guy.
Juu unajua M-Pesa?
Mm?
Eh?
Mm.
Akienda kushuka anamwambia mchungaji nipatie namba nataka kukutumia kitu asante sana. Kisha shuka jana anamtumia 1 bob je. Eh.
Juu unajua kwa nini alilia M-Pesa?
Mm.
Kushuka town ni 30 bob.
Mm.
So alikuwa anaona tu raya zinapeana chwani zinarudishiwa mbao.
Mm.
Mm.
Oh.
Angesema tu anaanza kuokota ni 60 bob ya rapture you guy.
Mm.
Mm.
You guy unachukua hizo mbao zote jo.
Mm.
Si tembea kwa jina la Yesu jo.
Lakini unajua potential ilikuwa ishashuka pale Nyayo. So tulikuwaga half.
Yeah, yeah. Mm. Lakini still tukibonga juu ya hiyo, kusiko tunabonga juu ya uchoyo, na hiyo story imefanya nikafeel ni kama hata kwa hiyo mhubiri anafaa kuunderstand watu wa choyo.
Yeah.
Cause tuseme kungekuwa kuna vile unaweza hubiria watu wa Karen, unaweza understand they have to pay you.
Mm.
Lakini ndio ukipanda jo namba 28 Kariobangi jo,
Mm.
Hata mashida.
raya zinaishi kwa nguvu za macho. Raya kina Rapcha Mathare.
Eh?
Ya Mathare unajua kuna mtu ataka, mtu hawezi kupatia 5 bob, because hiyo 5 bob inaweza kwa akishuka anaenda kunegotiate nayo vile atalipa ka installment ya mayai moja.
Mm. Mm. Yeah.
Ikeja, people are making love to life huku nje.
Eh?
Eh?
Eh.
And the making love is not consensual. Unajua hivyo?
Eh.
Life inaweza kutandika.
Eh, unajua hizi gari kama hiyo umesema 28 haikosagi mlevi.
Mm. Mm. Yeah.
Unajua walevi ndio uliza maswali.
Yeah.
Ehe, walevi utafanya miujiza, badilisha maji ikuwe pombe, unashindwa hii ni raia natakaje na mimi.
Mm.
So yeah, inaharibu biz, walevi waharibu biz.
Inaharibu biz. Mm, mm, mm.
Mm.
So to go back to history ya kusota.
Mm.
So ira yako natuambia kakuku, ulikuwa umebai kakuku?
Yeah, nishaibuy kuku jo.
Mm.
Yeah, na kuku najua kuku si kaa nyama, si beef.
Mm. Yeah. Mm.
Hauwezi chop kaa beef you guy.
Yeah.
Unajua beef una mkiwa raya kibao unaongeza pieces.
Mm. Mm. Yeah, yeah.
Unaweza make thinner.
Mm.
Lakini kuku unless unajua kuichanganya, kuiconfuse ikuwe shredded.
Mm. Mm.
Hiyo ni design ingine.
Yeah, yeah.
Haina wengi.
Yeah. What happened to your chicken?
Sasa kuku
Right for your introduction, right? Ulifanya jambo la aibu.
sasa hii iko kuku half na ni ile broiler inatoa tu piece kiasi.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Yeah. Vile tu kameiva jo.
Mm.
It was fit for us.
Mm.
Yeah. It's a meal kwanza.
The Thiongo family.
The Thiongo family.
Mm.
Vile tu tumeka confuse.
Mm.
Yeah?
Kama iko kwa meza.
Sizzling. Knock jo kwa mlango. Pisi zangu zote kwa sahani ya mgeni.
You guy, lakini hapo lazima uambie wife wako, you have to think on your feet. So think on your feet ni kukiwa na knock kwa mlango, mlango yenyu waga mnaifunga.
Yeah. Yeah.
So ile time kabla hii raya ifunguliwe, mshatoko.
Yeah.
Unajua kutoko ni kufanya nini? Kupakua. So ushapakuliwa mpaka ikikupata inakuwa kosha deep kwa umeacha tu supu joko ile.
Unaona kila mtu ameshikilia.
Kila mtu like, oh, tuko tunakula lakini unaona tu je, hii uchumi ya Ruto pia mtu hawezi jua. Unaona na Ruto pia anaumia. Guy, like hapo wife alikuwa anafaa kuthink on the feet, on her feet, that is, yeah.
Like, mi si mchoyo. Yeah, mi si mchoyo. Na sijafika hiyo I'm not starving.
Hii raundi lazima.
Yeah, sijafika hiyo design ya starving. But there are days. There are days.
Yeah. Especially after no super chat on a Friday night. Yeah.
You get after Friday night uko unajaribu kuunganisha kuku ikiwa mzima na unakatiwa kuku unasema kuna gizzards na mahindi kando. Nilicheki parts zangu, alafu unajua kuna zile part specific. Kuna zile part,
Oh, hii raia ilikuja na ikakula the owner of the house parts.
yeah, kuna zile part huwezi ekea nini?
Yeah.
Mgeni, huwezi ekea mgeni shingo. Na kama ni broiler huwezi eka kale ka wing juu. Yeah. So unatafuta either drumstick ama haga, aka haga kakuku. Hiyo area inakuanga na kasondo.
Unakaitanga sundu.
Sundu.
Nika sundu. Unakauma sikananuka ka. You notice? Wakana after ska shonde kiasi.
Kachieth fulani.
Yeah. Wakakako fresh. You notice?
You guys yako sikulagi, wacha nikuwe tu honest.
Hakulangi sundu.
Yeah, you guys.
Yeah. Oh, okay.
Unajua tangu ni discover jo raya huwaga zinaondoa kuku.
Katamu.
Ah, you guys see.
Sijui jo ni nini linishika jo.
Guy, Raina. You guys utulie. Ah. Raya jo. You are having a nice time. Yeah, you guy.
Sundu was in the mouth.
Guy, tulie.
Eh?
Sundu was in the mouth, you guy. Tuache hiyo, you guy.
You can't spit but swallow.
Wacha Rapcha, hataki zako za.
Eh, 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 eh.
Wacha to go back to hiyo haya na vile ilikapitia.
Mm. Eh, eh.
Yeah.
So visitor alipatiwa mathai, alipatiwa kidrumstick na nini?
Alipa drumstick na thigh na kadisiwa kengine. Yeah.
Wokapewa nini?
Amilipa tu kapisi kamoja. Unajua tena mse wa butchery anakatanga without mercy.
Yeah.
So si ati iko defined. Unajua kienyeji inaweza kuwa na precise cuts.
Yeah.
Yeah. Hii ingine inakuwa smashed. Inakuwa smashed, you guy. So hata ile piece niliangukia tu, unajuanga tu ilikuwa ni part of that chicken. Yeah. Wife jo akastick na kashingo. Kamwambia endelea, endelea tu, endelea tu na hiyo design yako. Yeah. Endelea hata next time ni shingo.
Yeah. Yeah. Waja, lakini Rapcha, time mi nafeel mtu anafaa kuwa mtiaji.
Mm. Mm.
Yeah. Unafaa kwanza kutoa hata zile ndio unakula sema ukitolera. Unajua kitambo
Mm.
watu walikuwa na adabu.
Mm.
Ulikuwa
Mm.
kabla utembelee mtu unapiga nduru huko nje. Siku hizi unajua unaweza tuma SMS uambie mtu unakuja.
Eh? Unatoa tu zile za ovyo. Unajua shida hizi manyumba za hapa Nairobi, watu wanakula mpaka nyoka. Unapata mtu anakuja anasema nipee nyama. Na tumepika nyoka hapa kwa nyumba. Nakula ikiwa, ni nini mbaya na hizi raya?
Na ni kuku. Inaona vizuri kabisa ni kuku jo.
Jo.
Hadi jamaa, huyu jamaa alishtuka manze.
Geckos.
Mm.
Alisema,
Hajaiangukia hivyo. Eh?
Kwa that week bana, kwa mwezi. So Supercharged ilikuwa inacheza. No, kuna time Supercharged ilikuwa, super you guy.
Yeah. Yeah. It was before they stopped chatting.
Hey, tarehe 23.
Yeah, like ni hizi, eh?
Ati sijaona hivi kwingine.
Eh. Lakini ja hiyo nimekapitia juu sasa hiyo ni kuku. Alafu ya breakfast ilikuwa ukweli ama ulikuwa na imagine tu?
Breko, unajua sasa hii unaanza kuwa paranoid.
Yeah, yuko anasema umeweka kabredi kwa meza. After that lunch, eh?
Unaanza kuwa paranoid. Sasa hii mkiserve, na serve kama nimelean kwa mlango you guy.
Hey.
Ukisikia knock, ni nani?
Niko uchi. Yeah, niko uchi ni poa.
Eh?
Wacha nivae nguo, niko uchi.
Eh.
Yeah.
Niko uchi iko sawa you guy.
Yeah.
Niko uchi iko sawa. Hata unaweza sema mnaondoana na mama.
Mm. Mm.
Unaweza ambia wewe piga tu nduru ni kama kuna kitu inaendelea.
Mm.
Mama ako hapa, ah, stop.
Eh.
Ah. Naambia yeye unaweza rudi. Unajua bibi ametoka safari hatujaonana muda mrefu.
Yeah. Usikie those sexy sound. Hey, stop.
Oh my God.
Hapana, oh my God.
Unaambia bibi. Alafu siku hiyo wife atoagi hizo sound saa zile uko serious.
Ati stop.
Yenyewe hiyo ni design poa ya kwa wachoyo. You instead of hiyo vile unasema, instead of kwanza watoi wakwe hawako.
Mm. Mm.
Aya, ama watoi ashalala. Time mnakula, kuna time watoi ulala ndio mnaanza kukula, si ndio?
Mm. Mm.
Mnaanza tu kutoa tu ma soundtrack.
Mm. Mm.
Raina no go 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 go. Pakonza tule, wewe usikii kile tunafanya hapa. Toajo sauti ya Pius Moiro you guy. Hautaki kujua. Ni wakati.
Sasa kuna beshte yangu alikuwa na makuzo wa stingy. Ya sasa madhao alikuwa ame bring up design zingine mbaya sana. Kuna uselfishness ingine pia uzidi. Sasa mkiwaalika mnasema mnaenda huko, walikuwa wanaangalia shopping jo.
Yeah.
Yeah. Okay, kama mmekaa mna dibre, hakuna maziwa, ji mnakula dibre you guy.
Yeah.
Oh.
Mkunywe maji.
Hivyo ndio kuko?
Like ile kitu mmekuja nayo ndio mnakula nayo, mnakula.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Ati unajua ni tulikuwa tushakula lakini at least mngekuja na kamaziwa kunywa chai.
You guy, lakini hiyo ni level ingine jo.
La wengine kwa.
Kuna raya mob sana. Uchoyo nayo inakuwa imeshika.
You guy, wewe as a ghetto resident.
Uchoyo ni necessary.
Lakini huku ndio kulikuwaga na hizi raya ni zikakuwa ni serious.
Yeah, si unaenda kujua jo, as a ghetto resident hakuna visitor shaitokea time hawafai kutokea kwako.
Are you guy wanatokeaga wengi. Juu unajua blanda ya ghetto hakunaga privacy. Ukipika nyama tunajua jo.
Yeah.
Tunajua tu, tunasikia tu harufu tukiwa hii side.
Yeah. So it's time to visit.
It's time to visit. Mwafrika, ai.
Yeah.
Majirani hawaishi namna hiyo.
Hatujaongea siku mingi.
Hatuongei bwana.
Eh.
Mtu anakufiaga kwa nyumba anasaidiwa na majirani.
Hatuonani.
Eh. Umeona hizo picha za Ruto? Unaanzisha tu story yote.
Unaanzisha stories zingine za kiraya alafu jua anasifu jua wife yako.
Mm.
Mpaka wife sasa unajua sasa ni ile wife akaya kijua hiyo ndio food tunadai. Bibi yangu nimemwambia apike kama bibi yako, sijui nini nasumbua bibi yangu. Wewe ulipata bibi. Anajua kupika nyama, kumbe ni kiraya tu anataka tu kusosi juu.
Yeah, yeah.
Ikikuja kwa fish iko na harufu.
Yeah.
Nyama iko na harufu.
Kuku.
Kwanza chapo iko na harufu moja mwendajo.
Yeah, yeah.
Chapo jo inatoaga aroma jo the entire plot.
Hapo jo shida ya chapo ni nini?
Mm.
Like kwanza tukitake it back to them days, ilikuwaga for special occasions jo.
Mm.
Unajua hivyo?
Mm.
So since ilikuwa for special occasions, just unajua mi nafeel ni kama kuna need kuwa na poor people etiquette.
Mm. Mm.
Na poor people etiquette ni umeenda kwa hawa ya mtu ukanock, ukiwa kwa mlango ukanusa kuku, unafaa kujipea shughuli immediately.
Mm. Mm.
Unajua that today is a special day.
Mm.
Yes, one of them might have, had a very good day. Like this might be the only chicken they have eaten. Lakini unapata kajua raha iko tu pale. Juu kama hiyo time Ian, hii raha itanawaje mkono jo, unaona unakula mgongo na kasundu hapo na inakula nini Thailand yako.
Ah, mi nilijifanya hata, man, nimetoka far so much. Mm. Far so nike tu kidogo, just want to taste.
Yeah. Hapo sasa hiyo time kayo unapata kwa raha iko like, wewe ni mtu wa maana jo.
Mm. Mm.
Sio sasa hiyo kumbe tu ni vile tu it's just human decency.
Mm.
Ingekuwa si human decency mngemalizana na raha yacho.
Yeah. Mm.
Yeah. Cause kuna kuwaga na hiyo design pia raha ya kuweka chakula chini ya kitanda. But I think hata nishaiwaambiaga shida hiyo kuweka chakula chini ya kitanda ni kwa time raya fulani ya ocha kwetu nilisikiaga tu story, sikuwa of course hizo tu mazaidhaidha Mathare North.
Mm. Mm. Mm.
Wajaka inakuwa Mathare North, si ndio?
Yeah, Mathare North, yeah.
Inakuwa tu Mathare.
Mm.
So raya jo isha get visitors jo. Siku imepika sembe na Na kanyama juu ilirusha tu chini ya nini, yeah, kitanda sha kuzinakuwaga like ghetto.
Mm. Ya kitanda. Ya kiti. Eh. Mm.
Alafu si wanini wageni wakaingia, wageni wakiingia around the same time jo iko jo kapaka pia kama wafuata jo.
Mm.
So kapaka jo kalingia huko chini jo, alafu kalitoka tu na nyama jo, kanaikula tu hapo tu mbele ya
Kakiswing rasa.
Eh.
ikawa jo wezi react because everyone knows,
You guy jo una react jo kwa ghetto jo huwezi vumilia.
Aya, yeah.
everyone knows uchoyo nimekufikisha hapo.
Eh? You guy unaona kama hiyo lazima utafute mwenye paka.
Hiyo ni ile look what the cat dragged out, eh?
Yeah.
Hata kama anaishi kwa plot yenye iko mbali. Mwambie tu you owe me meat. Wewe usitake kujua.
Yeah.
Nakudai nyama nusu.
Eh.
Unatoa, yeah.
Hivyo tu.
Unatoa hiyo 'cause another thing, 'cause shida ya hizi raya za ghetto ni ama raya za ocha, hata ukikapakua kote alafu anze kukakula, unapata raya imekaa iko like ni nawe tuendelee, like tunanawe sahani moja, sahani moja tunakula kama LGBTQ, eh? Yani unajua unaweza try you guy, lakini poverty ufikishaga yole.
Mm.
I don't think kuna ni kama the same ukienda place kaa Karen, hata kufichia chakula, unajua, like uende Runda, hata kufichia chakula wanaweza kufichia vitu mob, but chakula is not one of them.
Mm. Mm. Yeah.
Lakini jo ghetto jo, you guy, ama ocha, poverty ya guan.
Mm.
Yeah, jo, mi kuna place mob
Poverty ya gwan.
Mm.
muendaga huko ocha, najipata pahali hata nimefika late saa 10, napata watu wanakula, watu wako like, "Hey, karibu." Niko like, "Eh, hapana, the amount of poverty I see here, I cannot add to this poverty."
Mm.
Unajua ni yeah, I'll finish them.
You will finish them.
Lakini unapata garaha iko like, "Eh, asanteni, unajua siku hizi watu wakaribishi watu."
Yeah.
Iko like
Kwa kukula si kwingi.
yeah. Iko like, "Eh, acha jo."
Alafu unajua ukiingia familia iko na tutoi, you guy watoi kuangalia na huruma mpaka unasema umeshiba.
Eh.
Juu labda umeingia jo wameona ndio inagawa jo, na labda ni nyama nusu jo, na ni familia kama mtu sita.
Yeah.
Mm.
Unapata jo watoi wanakuangalia, yani huwezi sema tu umeshiba.
Yeah. Poverty ya gwan.
Juu unajua sana sana unasikiaga bibi amechapwa sababu ya chakula.
Yeah.
Unajua kuna ile trick yenye kitambo mwaifu alikuwa anasema mfupa ni ya baba. And then sasa ile anakata nyama, anatoa nyama yote kwa mfupa.
Yeah. Anachukua.
Anabakisha tu limfupa likiwa limfupa.
Oh.
Sa buda anaekewa mamfupa tupu. So kuna buda fulani, nishakupigia story huo buda.
Yeah.
Anaitwa Buda Dau jo, alikuwa jo Mluya jo. Kuna siku jo amezusha, sitaki mfupa tena pana, mnanipepa aje uchinga. Kila siku nakula inataka kunitoa meno, hakuna nyama. Wife alikuwa anatoa nyaki yote.
Eh.
Alafu watu wana msiguze mfupa.
Yeah.
Eh.
Mfupa ni ya dadi.
Alafu apate haina ile nini igoja poverty na kuelekaga mpaka pale inaitagwa nini, bone marrow.
Eh.
Bone marrow.
Hata
That's the only thing left. Alafu hapo katikati wakatuni mafuta.
ni mafuta tu.
Ama mafuta test vibaya, but you guy, poverty hauna otherwise.
Eh.
Hiyo raya ilikuwa na wife mwingine mbigi kuruka.
Yeah.
Sasa wife anaweka nyama, anaekea hii raya mfupa tupu.
Yeah.
Alikuwa anaweka nyama, sasa raya inaona jo wife anakula tu nyama. Na ako msiguze mfupa ni ya baba.
Haya, akona dishi hapo live live.
Jo si wanadishi tu kiraya, jo sasa raya.
Hapo unajua, ukiwa a ghetto father, unajua lazima kuna a certain level of utiaji lazima ukuwe nayo.
Eh.
Because tuko serious, buda wa Runda, kuna utiaji afai kuwa nayo, unajua.
Mm. Mm. Yeah.
I don't think Runda kunafaa kuwa na the assigning of body parts.
Mm.
Ushai notice poverty ya gwan, you guy? Poverty waga gwan design, kuna kuwaga na the assigning of body parts. Inakuwaga hii ni ya baba, hii ni ya mama, alafu hii ni ya watoto, sindio?
Mm. Mm. Mm.
Lakini unajua kwa place ka Runda, it's like there is plenty of food, you eat anything you want.
Yeah.
If you finish everything, your dad will have the chicken wings.
Mm. Mm.
Unajua vitu kama miguu waga tu zinatupwa, hata ajuagi nikushua.
Mm.
Hata kuna watoi wako babini ajui ati miguu za kuku dishiwa, unajua.
Mm. Yeah.
Yeah. Check that level.
Eh.
Na isa tukisha come the slum level, you guy, lazima buda jo achiwe parts kadhaa jo, you guy.
You get, hata si even about assigning. Place ka Runda ama Ubabini, unaambiwangwa serve yourself.
Yeah.
Ni mabuffet.
Serve yourself.
Yaani umetrustiwa na sufuria ya nyama.
Yeah.
Huwezi trust raya ya ghetto hivyo.
Yeah.
Ati serve yourself.
Sidhani, juu nishaenda kwa familia kama hiyo nikiwa mless.
Kama serve yourself.
Walikuwa na kameza kakanazunguka, you guy. Wameweka mafood and then raia inafanya hakuna cha pass me kameza jo. You guy nilikazungusha tu, nilikaspin tu ikaleta tu kuku.
Iko nini?
Hizi raya zingine zinaweka sijui chapo moja nini. Ah, mi nilijua tu sahani jo, you guy.
Kujeni ya.
Wacha hizi zingine ziende jo.
Oh.
Raya ziliniangalia jo. Ziliniangalia ziko hii raya haijawahi kula kuku before man.
Lakini unajua alafu hiyo pia ni kitu ingine pia lazima tuseme juu ya rich people.
Mm.
Understand poor people.
Mm.
Isikuwa ati amejiaibisha. It's just he's never been there.
Mm.
Because unapata raya za runda. Unajua zimezoea like rich people shit.
Mm.
Umeenda pale ukakula excess zinakujudge.
Mm.
Wacheki hivyo? Like you guy vile ulikuwa na dreams za ku date Ngina Kenyatta.
Mm.
Try kumagine ungeenda kumdate umekula mob alafu anakujudge.
Ningechoma. Ningechoma hata kama uonyange ni judge ni sawa.
Yeah, jo.
Mi kwanza nakula kuku ni shibe kabisa. Alafu sasa ndio nikule kitu kama vegetables. Juu niliangalia nikaona juu kuna sukuma.
You guys need to
Nilishindwa juu hawa watu wameweka sukuma ya nini kwa buffet, eh?
veggies. Yeah.
Nilizungusha meza haraka juu. Unajua sukuma zinanipatia very bad memories jo.
Yeah.
Hazina kuna vile unaweza nisikiza ati hizi sukuma hazijakatwa na madha fulani ako na roho mbaya zile.
Kazi sukuma huko.
You guy, ubabini zinaitwa kales.
Oh, kills.
Kales, you guy, ni organic food. Ni expect kabisa ubabini.
Mm.
Like hata wajuu.
Yeah.
Majuu inakuwaga expect. You guy, sukuma wiki majuu.
Mm. Mm.
You guys sio nini vile unaidharau hapo hivyo, you guy ni kales organic, you guy.
Mm. Mm. Hata hizo
Ulisukumwa na huko eh?
Ah, nilisukuma huko.
salads.
Ati salads.
Hata salads are very expensive.
Yeah.
Yeah.
Oh.
Eating, as in eating healthy is expensive.
Yeah, eating healthy is expensive. Yeah.
Mm.
But sasa nilikuwa nasema kunafaa kuwa na hiyo poor people etiquette.
Mm.
Poor people etiquette mpaka umenusa kuku na ulikuwa usha knock.
Mm.
Like, kuja uingie, tunataka kukula.
Mm.
Ukamwambia, wacha nitoke nimalize kukula alafu nirudi. Ati kwa nini?
Mm.
I don't want to owe you. Sitaki siku moja kuja kwangu. Upate nimetengeneza chakula speciali. Na uamue tena ukae chini.
Tena ukae chini.
Heshima idumu.
Chakula special.
Hapo unaweza umetoa zingine za plus bibi yako hajui kupika vizuri. It's not like I'm going to enjoy this meal.
Like
Kawaii kako pale kako ni gani hizi?
mm.
Unajua blunt tena hiyo etiquette ni wewe ukatae, alafu ile yeye katae kukataa.
Mm. Mm.
Lazima nakwambia sasa tushasizana. Sasa ikikam unaitolea tu, unakumbuka siku nilikujaga kwako?
Mm.
Okay. Sasa umenipata nikikula lakini I don't owe you. Ikawa ni mtiaji tu kwa pale kwa
Unaambia mpaka mama asimwekee.
Yeah, this.
Usiwekee huyu, usiwekee huyu, tuko na deal na yeye.
Eh.
Sikuli kwangu, akuli kwake.
Eh.
Yeah.
Kuna mahali tumeshikana.
Kuna mahali tumeshikana.
Eh.
Ama you guys unajua mtoto wa gani kama familia?
Mm.
Uko like, umefika, pole sana. Kuna hii chakula yote unaona hapa, lakini sisi waga tuna, we have a specific calorie intake. Ile piece moja ikitolewa tu calorie intake ya yetu inakuwa mess.
There's imbalance.
Kila mtu, huyu mtoto ana need maybe 200 calories, huyu mwingine, alafu mimi kama baba watu nahitaji.
Yeah. Yeah.
You guys inabidi hiyo level because people are poor, man, and lazima kila mtu akuwe na nini yake je.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
I think lakini watu wa ghetto kuna vile walikuja wakazoeana wenyewe kwa wenyewe.
Yeah. Kuna ile heshima eh?
Kuna ile heshima ile unaweza tell. Unaweza tell raya imengoja for a long time kukula hiyo kuku because kuku my areas mob inauzangwa tu, inapimangwa tu kama nyama but parts unaweza kuja useme unataka necks.
Yeah. Yeah. Najua gizo kuna kuanga na ghetto jo.
Unawekewa tu necks, drumsticks, hizo of course ni expect
Mm.
Yeah.
kidogo but unawekewa. Kuna gizzards. Unajua gizzard ni important sana kwa watu kama Waluya.
Yeah.
Mm. Mm.
Juu inakuanga ni ya mzae.
Yeah. Oh.
Gizzard ikuliwangi na watoi ama madha.
Mm.
Yeah, oh.
So unapata kama ni gizzards tupu Then watu hiyo wataumia mbaya.
Yeah.
Juu watakula tu sukuma.
Oh. Rahisi ni siku alafu na
Watu hiyo hafai kudishi.
Ah, za walunje azi.
aumwagii kasupu kakuku at least kakudanganya.
Si wanamwagiwa supu wasikie tu harufu. Ni smell tu, lakini hakuna giza.
Guy, poverty.
Juu kuna mabuda udhulumu watoi jo.
Poverty ya gone.
Kuna mabuda udhulumu watoi, as in unapata dishi yake iko na nyama alafu
Ya watu hii haina.
Aziz?
ama mkate yake iko na margarine.
Zisi nishaipatiaga, I think sikuwapatia hiyo story ile ya kuna like moja a rich dude. There was a rich dude, I think ilikuwa married to kuzo ya mother, and this dude was rich enough to feed his kids well, but kwa kinaka zile maraya zinatakaga like watoto lazima wajue kuna safariation.
Hardship.
So apart from hiyo raya, ilikuwa raya mbili, hiyo raya na plus ile raya nishaipatiaga story ya raya ilipitishaga wife kwa window, ilikuwa inamthreaten, inataka kumwangusha. Hizi raya mbili zilikuwa zikikula nini, ziko na siku inaweza kula nyama, lakini watu hiyo nakula omena. Tunachikiwa nakula nyama, alafu unajua inaambia tu watu somuru maber. Somuru maber nini? Someni vizuri. Kisha soma vizuri, ukiwa kwa nyumba yako you'll eat anything you want. Yeah. That's why unachiki vile unaona hii kafala kamjaka fulani kaliishia a certain place kakisema like, "I came here with an aeroplane, my driver did not study well." It's a very Luo thing. Yeah, hizo raya zilikuwaga hivyo, like raya inawekewa vizuri kabisa nyama na nini. So yeye ni yeye kaa the man of the house, wife anaekewa ajiwekea kanyama kidogo kabisa, alafu kakasukuma, alafu sasa maybe anaweza kula. Watu hii ni omena, you get omena, alafu ni omena fry. You get, unajua omena fry? Omena fry jo ukichapa bila nini, kaina supu inafikaga level unaijaza mate kwa mdomo ndio isikunyonge.
Omena inakuanga ni more fire.
Yeah, alafu hiyo time this like one of these dudes was living on nini, hiyo njia ya like silikuwa naitaga Gaylord, but niyo area ya nini ya hii place naitwa nini, City Mortuary, like that road ya kwenda chini hivo. Like that dude, it's a rich neighborhood. This dude was a CEO of one of these companies, I think ilikuwaga Railways if I'm not wrong. Dude used to be like an ass, that's being an asshole.
Yeah.
Yeah. Raya kuzungumza watu yako kaa enjoy wealth yako. Hizi ni zile raya nakwambia zilikuwaga na zinaguza mpaka TV.
Hapo nyuma.
Yeah.
Oh, kujua kama nini?
Kama imetumika na ni vita jo.
Kama mmekuwa mkiwatch.
Alafu saa vile colored zilikam, this dude bought a colored for himself, alafu ile black and white watu waka inherit, lakini wanaweza ifungua tu weekend peke yake. Alafu colored inaguzwangwa tu na hii ninja. Hata wife aguzangi. Yeah. Guy. Wewe unacheza na dudes of fire.
Unaona?
Alafu these are rich dudes, man.
This is the same dude. Hii ni ile dude ya nini kwa unga.
Like Azisai, these are different dude ya unga pia. Sikozi ya unga sasa, kuzi raya ilikuwa ya Kenya Railways, alafu raya ya unga ilikuwa raya ya Kenya Ports Authority. So watu wa juu ya raya ya unga ni kuna like one of my uncles, but wajua kina mabuda walikuwaga tight sana with their cousins and what, so it's not like an immediate uncle, but ni kikuzo. So ninja ilikuwaga engineer, inaitwa tu engineer. Dude ilikuwa ina nini? Sasa hii dude ilikuwaga kuzo na this other dude. Kuna saa another dude ile ilikuwa nawaambia ilikuwa na threatening wife, kuna time imemtoa jo kwa window ya kariash fourth floor, inaonyesha inaenda kumwangusha.
Kwa balcony.
So this dude ndio kuna siku hii story I think nishaipatia na ile story ya kamsee kametoka ocha kameenda kwa hawe hii ninja akasema like, hey, abiro neno uni nimekuja kuwaona. Hii ninja ikaita kila mtu, wife, watoi, yani wakaona, wakapanga line. Ikaonyesha huyu ni nani, huyu ni nani, huyu ni nani, huyu ni nani. So ushatuona.
Ona njia.
Gaira ikaenda. So rich dude, si ndio? This other dude is also rich. Raya inafanya kazi Kenya Ports Authority. But sasa haikuwa anataka hiyo shit. Kuna siku ishatoka airport, imekuja kwa keja, inapata bro wayo, blood brother, iko hapo nakula cement, iko ikamwangalia, inashindwa like, what are you doing in my house? So the next day ikaambia wife like, I'm going to work. Unajua umse he also needs to go look for work so that he can leave my house, but in the meantime There's no eating lunch in this house.
Mm.
The only meals ni dinner na lunchtime watoto wameenda shule. So hii raia inafaa kuwa imeenda pahali. Wewe kaa wife jua vile utasurvive lunch. Juke iko inachapa jo nini? Unga signature. Hii ni raia inaweza afford unga.
Mm.
Chapa unga signature. Alafu inaishia. Alafu ati unga haifai kutumika mpaka hii raia irudi.
Mm. Mm.
Yeah.
Na
So alafu hakuna mobile phones, you guys. This is the dark ages. Siku za Moi, late 80s, early 90s.
Eh, eh. Anaweza kosa
Ikikuja saa 4 usiku ni hivyo.
mm.
Mmelala njaa. Ka wife ana kitu yote ya kupatia guy ilikuwa hivyo jo.
angalia stamp. Eh.
Kuna poverty mentality ingine ile si understand. Because if you are rich, vitu kama hizo hazifai kukuworry.
Mm.
Na understand juu ya privacy.
Yeah.
Kuzoni kimoja yule wajaka hakuwa nayo.
Mm.
Wamjaka zilikuwa gana za ovyo.
Mm.
Iko tu hapo tu naishi kwa one bedroom kako.
Mm.
Ninja jo imetokea na wife. Tumekuja kutafuta kazi Nairobi. Tutalala tu, alafu wanajia site, tutalala tu hapa sitting room. Kwa like, hey. Hey. So you don't understand.
Eh,
You're messing up the privacy. Lakini hii ikifika level ya unga, guy jo
yeah. Eh.
Mm.
jaka uchoma jo.
Lakini saa siku hizi I don't think raya mob zinaomba mahali pa kulala.
Yeah.
Mm. Juu watu wamekuja wamezoea Nairobi, si unajua? As in kitambo watu walikuwa hivyo.
Wasapere pia nyinyi mlikuwa kana hizo? Ile tu raya inaweza come tu kwa visit na ikam kuishi na nyinyi.
Yeah.
Yeah.
Si hata
Oh.
kuna raiyaa mnaendanga like December, unaona tu there's a special meeting, unaona tu tukuzo tukigawanyishwa tu, unajua huyu mnarudi na yeye.
Yeah. Mm. Yeah.
Yeah. Mko hivi, mko hivi, yeah.
Oh.
As in ukituma tu place ama, sana sana chuo nilikuwa zinafanya wase wakam hivi ama job.
Yeah. Mm.
Azikosekanangi hizo, lakini ni tulikuwa tunatrainiwa, ukienda kwa wenyewe unakaa hivi, unakaa hivi, hata ukiteswa unajua tu look at the bigger picture.
'Cause sisi ilikuwaga na hiyo. Mm. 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 Mm.
So hata ukiingia hapo una feel you're not part of that.
Mm. Yeah.
Hata you're doing something extra.
Yeah.
Ulikuwa unaambiwa hata kama kuna kuzo mwingine ukiwipe kiatu yake unamwipia.
Mm.
So tulikuwa tunafunzwa sana surviving territories zenye you're not raised.
Yeah. Around people. Oh, okay.
Yeah. So hata ukienda ni ngumu sana upate makuzo wenye they are pain in the ass.
Mm. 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 Mm.
Most of them walikuwa na kam na wana fit in.
Mm.
Yeah. Akiona ukifanya kitu, hapana, hakuna cha kuangalia.
Oh. Mm. Mm.
Mother alikuwa anasema hakuna cha kuangalia kazi sijui nini.
Mm. Oh.
Wewe ndio unafaa kuamka wa kwanza. So you're somehow like a house help kwa hiyo place.
Mm. Yeah. Oh, shit. Mm. Mm. Yeah.
Yeah. Juu pia mother ndivyo alikuja tao by the juu mother ni wa Murang'a.
Mm. Mm.
So at some point she grew up in her young adult life.
Mm.
Ali grow up hapa Hurlingham.
Mm.
Juu uncle yake alikuwaga anafanya na Ministry of Finance.
Oh. Mm.
So aliniambia yeye she used to do a lot of stuff, mpaka hata kuosha ndae ya uncle yake.
Mm. Yeah. Yeah.
Ndio sasa
Yeah, at least.
makuzo waingie hiyo ndae na nini, but alikuwa anasema hizo vitu alikuwa ametrainiwa na madhake, how to survive.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Yeah.
Mm. 'Cause mi kile musemaga siku hizi jo ni raiyaa ziache hizo. Siku hizi na hii uchumi ya Ruto, umetoka tu Kisumu umekuja kutuishi pamoja.
Mm, mm, ah.
Kichwa yako ni mbaya. Eleza tolea
Yeah.
Mm?
kichwa yako ni mbaya.
Yeah.
Mm.
Umeona hata rais ameshindwa kununua unga bwana. Yeah, yule kile jo, what are you guy? Hatujakuuliza jo.
Ah.
Ruto amekata weight jo, unamwonaje jo?
Amekata jo you guy.
Mm.
Inaleta tension jo huko maeria za Nandi, Kericho, wapi?
Mm.
Inaleta tension mbaya.
Kwa nini jo?
Because unajua Ruto ni mtu amesevika.
Yeah.
Mm.
Mm.
Na Kenya kuna maskandal za kufunga na kuomba.
Mm. Yeah.
Mm.
Mm.
So kuna tumkale twenye unaangalia sasa huyu chama Magenzi amefanya Ruto ameanza kufunga na kuomba mpaka sasa ameanza kukonda. Mm? Kitu tunataka kuambia Ruto, go slow kwa mambo ya kanisa. Tafadhali Ruto, usijaribu kufunga kuomba chakata. Because raia inakaa inafasa.
Yeah. Raiyaa jo imekakata jo.
Inafasa. Mm. Imekakata jo, inapatia wakali tension kuruka jo.
Mm.
Mm.
Lakini unajua hapa ndio lazima jo, hizi ni thoughts hatungefikiria siku za siku za Moi na Kenyatta. Yeah, lakini unajua lazima tujiulize jo. Ukiwa deputy jo na unaona the guy at the top amekonda, utafilaje? Utakuwa sad ama utakuwa unameza tu mate uko like baraka za Mungu.
Eh?
You guy unajua hivyo.
Eh?
'Cause ukiwa mu feel ni kuwa deputy ni hard sana, 'cause you are always one step from being the most powerful man.
Mm?
Acheki kama ushasikiaga story ya vile kwa tunabonga juu ya story za Moi, like Moi alikuwaga tu hapo tu, then akasikia, "Oi, oi, Kenyatta amekufa."
Yeah. Alisikia mnamo.
Yuko like, eh. Yeah, jo, iko zile za isa ni 23rd of August 1978, iraya iko jo inaona kiti hapa, lakini 'cause ni hard sana kuwa, unajua, as much as tunapendana, kutakuwa na ile nini jo.
Mm. Mm.
So kuna raya itakatika ile time Ruto na appetite ya Ruto itarudi ni raya jo.
Mm. Ah, Rigathi. Raiyaa zinaichomea.
Yeah.
Raiyaa za huko Uasin Gishu. Ukiangalia mtu kama Gachagua, pata anakula vizuri. Lakini Ruto anafunga na kuomba. Sasa tunashindwa. Mbona Rigathi bado kitambi iko na Ruto inaendelea kutisapia?
Yeah.
Lakini unajua hata hizi prayer za nani, by the way, za Rigathi, unajua naendanga tu kwa mlima very early in the morning,
Mm.
Hiyo raya upanda mlima.
sijua na chant some things hapo, then back to nidhufu.
Eh? Mm. Mm. Rigathi mbona ako kwa traditional na wife ako? Unajua sijaielewa. Because hii ya Rigathi ni original ile maombi ya Wasapere.
Yeah.
Ile ya dhai dhadhaia.
Oh.
Eh.
Dai da ya gai.
Hiyo ndio ya kuombea mountain.
Zile za kuchant down Babylon.
Hiyo ni ya kuchant down mountain. Eh.
'Cause nakumbuka ile time Mungiki alitokea, hakukuwa na hiyo story, like kulikuwa na hiyo scandal.
Hiyo ya kuomba hiyo traditional prayer.
Dhai da ya gai, si ndio? 'Cause nakumbukaga kuna time pia uko unatembea, kuna parts za Nairobi ungetembea ungepata Wasapere wakido that traditional chant.
Hizo
Moi yako anataka hiyo story jo. Moi yako,
Hakuwa anadai.
Okay, there was
ukipatikana makarao hapo, mko mnatii.
Mm. Mm.
a illegal sector na kuna those traditional prayers.
Yeah.
Hizo hata sinanga issue nazo, 'cause sana sana zinakuanga when it's there's a shrine ama there's an occasion yenye ina call for such chants.
Yeah. Yeah.
Sasa zile raiyaa zilitake up hizo chants time ya Michuki ni raiyaa za wakea wa yuga za Mungiki.
Mm.
Oh.
Alafu sasa unajua Mungiki went all up in arms. Sijuu pia at the times kulikuwa na hii raiyaa inaitwa ni Ngonya wa Gakonya. Nakumbuka hiyo raiyaa. Sasa ilikuwaga leader wa Wasapere, as in elder, wa those leader wa our elders.
Yeah.
Na sasa kulikuwa na the radicalized group.
Yeah.
So ungesikia tu dhai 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 dhai, hata kama we ulikuwa Msapere na umesikia hivyo, because pia walikuwa na terrorize Wasapere, walikuwa wanaitisha kodi.
Yeah.
Ukishuka gari kama uko na shopping pigi lazima wao wabebe alafu wakulipishe.
Yeah. Oh.
Ilikuwa menace, ilikuwa menace. But those traditional things bado ziko na ziko na meaning, yeah, that side. Yeah.
Oh. Yeah, 'cause
Ni rite of passage. Kuna steps kadhaa unafaa ku make. Si kila msee anaweza enda hapo kwa mountain aseme sijui thai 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 thai. Lazima ukuwe umemeet sijui, yeah,
A certain threshold.
Mm.
lazima ukuwe umetoa mbuzi kadhaa.
Lakini si ni church. I think ni church because kuna raiyaa zo huomba hivyo. Mm. So hii raiyaa wife yake ni pastor. Na mapasta wengi wa Sapere ile tunajua wanga wana diss hizo prayers.
Yeah,
Yeah.
Hizo za
wao wa mountain
Oh.
kitraditional eh.
au wa mbuzi.
Watakangi wanasema raiyaa hazifai kuomba mountain.
Yeah, inafaa kwa hizi the new ways.
Walisema Yesu alikam alafu ati he did enough bloodshed, so hizo raiyaa zinakataanga stori za nini, za bloodshed, za mbuzi.
Yeah. Yeah.
But ni Wasapere tu, unajua Wasapere hawakuangi in touch sana na tradition zao because ya torn between. Unajua Christianity iliingiaga hapa sana na ili affect Wasapere, so
Yeah. Sijui walami walikuwa naishi na nyinyi.
walikam na wakatuambia like, this is our God, na walikuwa na jam sana ukiomba to the mountain, cause si nini ilikuwa registered as a terrorism group, Mau Mau.
If you had dreadlocks.
Yeah. Si mpaka wa leo si tuna wajua sisi watu sahau kwa nini dread zinaogopwa Kenya.
So yeah.
Ni juu ya Mau Mau.
Yeah.
Yeah, 'cause walami ndio walikama wakaambia watu dread ni mbaya. Na ni juu ya Mau Mau. So sisi watu kaa sisi si wa judge based on that, najua. But still talking of Gachagua jo, kaa kuna raya moja waga na shida jo ni photographer wa Gachagua. 'Cause kumbuka a few weeks ago hii raya ilikuwa lazima iamke asubuhi na mapema. Jo imeenda kutandika hii raya picha. Masubuhi, like ilikuwa inafika kwa ofisi 5:30.
Alikuwa anafika ofisi 5.
5:30.
Unajua bado, eh?
Hata kuna time he's
Oh. Ah, unajua nini, Gachagua ako zile era za someni vijana, mfanye kazi kwa bidii.
Yeah.
So ana believe mtu anakuja wera 4 ama 5 is the like raia in our hardest.
Yeah.
But unajua hizi raia za Kenya naweza enda tu job 5 na nirudi 8.
Yeah.
Depending na vile mdosi yuko. So bado ako tu na hiyo kasumba ile. Unakumbuka ile time tukiwa wadogo kwa tunaambiwa watu lazima wake up very early in the morning.
Yeah.
Nakumbuka mother alikuwa ananishow very early in the morning. Alikuwa ananiambia hata kama una kazi lakini saa 11 asubuhi umetoka. Umeenda kutafuta ka.
Nanyongwa huko kwa mlango jo.
You guy jo unanyongwa jo, alafu dingo jo akikunyonga jo unatafuta kazi jo unapigwa.
Ile hiyo ni bamba ni.
Yeah.
Unatafuta kazi aje saa hii 5? Saa ile si tuko kazi.
Only employed people should be awake, eh?
Only employed, haezi.
Au ni ma self-employed, eh?
So unaona gani kama Gachagua bado ako kwa hiyo era ya lazima uwake up 4 whether uko na job ama hauna. Anasema hii ni generation jo raia zinawakwana one day a week.
Alafu niko sure vile Israeli mtandikaga ile picha, alafu watu wakanotice vitu zilikuwa zimekaa vibaya. Hiyo time kaa hiyo ndio unapata Photoshop, ende Photoshop hii alafu tu post tena. Aja, it's too late. You get. Aja hiyo kakishatembea kametembea.
Kametembea.
But pia shida ya kuwa photographer wa Gachagua ni you guy lazima ukuwe physically fit. Because hii raia vile imeamua kupanda mamilima, hawezi kuwa ka photographer kanono.
Ati
We ni mkali lakini we ni mnono.
si
Hawezi.
kama juzi alienda kuvisit sijui ni anti yake ama sijui grand 8
Niliona
Yeah.
kilometers.
manzee jo, na alipiga mapicha mingi. Alipiga mapicha mingi sana. Niko sure hiyo raya ilikuwa inateta kwa barabara. Dorcas wesi ambia msee haki, tafadhali ambia msee. Ambia msee hata kama ni Uber. Nitawapigia picha hapo kwa Uber.
Guy Uber gani kwa Murang'a you guy? Ama ilikuwa area gani?
Ziko. Ilikuwa Nyeri I think.
You guy kuna Uber Nyeri.
Hizo area zao.
Kunaweza kuwa na Uber Nyeri?
Baridi.
Yeah.
Unajua baridi?
Hiyo ni gani?
Nduthi.
Oh. You guy huwezi beba. Huwezi beba the deputy president of a country na nduthi, you guy.
Anatembea sana. Na tuna expect yeye ndiye lose weight, alafu Ruto ndiye ana lose weight.
Yeah.
So atuele.
Ruto lakini ka stress kana mtandika jo. Ka stress jo. Kurani nchi jo ni stress.
Oh, ni kastra. Huh? Juzi tu alikuwa amenona. Like 4 months ago.
Yeah.
Alikuwa amenona serious. Ile time alikuwa anaenda kuona mazishi ya huyu Mother Lady. Si ilikuwa juzi tu. Huyu Queen.
Yeah, akienda Queen alikuwa
Niliona alikuwa amefura kufura.
Yeah, ile job I think inakutandika. I think ni lack of sleep, lack of, alafu unajua pia ma daily briefings za kushtua. Yeah, unajua si usahau hii raia usikizaga daily briefings.
Oh. Ay, mabandit na nini?
Kama unaambiwa, yeah, kama unaambiwa the terrorists are planning to attack. Hey, hey.
Hey, hey, hey. Ukijua kwanza nani umeweka kwa hiyo post.
Alafu yeah. So alafu the threat has to be neutralized, unajua? So kabla ineutraliziwe utakuwa na hiyo stress, and then ina neutraliziwe uko like okay sawa. Jana unasikia raya zingine zinatembea na sufuria kwa kichwa. Hizi ni gani tena? Hizi ni gani? Just
Kwanza hizo raya zinamstress. Hizo raya zinampatia stress. Sasa hiyo unajua opposition wakiangalia waone Ruto amekata weight. Wanaona wenyewe wako wera.
Yeah.
Juu anawafikiria. Inamaanisha anawafikiria sana. Juu nilikuwa naona alitoa threat moja ijuani kuhusu demonstrations na protests. Imempatia stress sana.
Sino maana hata ni juzi alikuwa alisikia hiyo story. Sasa mtajua mjui. Mtajua mjui.
Yeah.
Inampatia stress.
Mtajua hii round hii.
Yeah.
Mtajua mjui.
Oh.
Konaongea na machungu.
Kame mstress mbaya.
Inampatia stress.
Namjua uchaguzi iliisha. Mtajua mjui.
Alafu kwanza nini, kuna kitu ingine pia tukimalizia, acha tubonge juu story. I think ni ira inaitwa Rapture. Kuna story moja ushaitupatiaga. Jo story za ira ya mtu ajuagi kama ni ukweli. Kuna claim ati mtu akigongwa na gari ya makarao hawezi lipa na insurance.
Ah, hiyo ni ngumu you guy.
Kwa nini?
Hiyo ni ngumu juu sasa unajua si wale ndio kiraoni. Hiyo si utajipeleka tu stenje. Utamwambia, hii mataa yenye tumefunja haina shida. Acha tupeleke magari yote. Hii hata hii gari yetu inaenda kulala station. Unasikia? Na hiyo dinga ni ya huko stenje. Hii hata hii Land Cruiser haifanyi kazi leo usiku. Inaenda kulala station. Peleka hii gari yako ilale. And then ikifika hapo unaambiwa cheki. Naambiwa unajua sasa ule ofisa amekugonga, haisi andika OP na lazima ofisa mwingine tena akuje tena akufungulie tena hiyo file. Sasa itabidi sasa ungoje. Inabidi gari yako imeenda hivyo.
Yeah. Hapo vile mbonga juu ya file unajua pia zinaweza kutolea ajabu.
Kamelos. Ah.
Ila imetandika gari yako inaweza kwambia, "Ah, sasa tunataka kuripoti hii kesi. Situpatie 3,000 tufungue faili yako." Wewe ni umenigonga aje. Yeah. Hapo vile kwanza umesema juu ya
Amekugonga na bado anakugonga zaidi.
bado nakugonga zaidi. Yeah. Plus ira ya vile unasema juu ya nini? Vile unasema wakigonga gari. So I try kuimagine una cross tu barabara, you guy kiraya. Alafu kwanza area kaa zenyu ni kamrasta fulani. Maybe umebeba the weed. Umebeba Nicole weed. You guy una cross barabara afu akugonge.
Hiyo sasa.
Unajua kikugonga first kwa darkness hautajua ni nani. Alafu uende kuchachisha. You guy anafikika anaweza isha.
Ah, kaneza nuka you guy. Because umekuja kiBabylonian, Babylonian style can hit me with motor vehicle.
Yeah.
Umekaa tukarao, unajua at first tumeogopa.
Yeah.
Ama tumemgonga katika simu, unajua hao watu hapa huruma wanakaa na maneno. Unapata mtu ni loose wire, akiguswa na gari anakuwa wazimu. Alafu waanze kucheki cheki mahali umeumia, si unajua? Acha tukaangalie ndio tukuweke huko nyuma. Unajua kugongwa na hiyo Land Cruiser utabebwa tu bado kama mabusu. Utakaa hapa mbele kwa dere, utakaa tu huko nyuma kiraya.
Yeah. Yeah, yeah.
So wakipiga tero wapate kawid. Ah, you guy. Hapo hivyo. Si kama uliona video ile raha yenye ya protest ilikuwa imeshikwa ikienda kwa lori alafu missing.
Kwa hiyo raya.
Hapo ni nayo nayo.
Kwanza video anaobey.
Alijifanya anaobey. Amesalimu amri. Hey, you guy.
Aye, hapo ni nayo you guy. Unatolewa teke.
Yeah.
Kucha tunataka kulipa, kucha tunataka kulipa. Unatoroka nini? Hatuwezi kukushika na pangi. Sio kamrasi kako bomba clan.
Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama Gor Mahia.